Mapenzi ni kama majani yaotayo popote, sio mimi na wewe, bali ni msukumo wangu na hisia zangu kwako. I love you BINAMU.
Basi natosha.
Ndio.
Vipi sawa.
Mbona mpaka sasa hivi hujaenda kazini?
Ah, umeme ulikatika, nilikuwa nanyosha nguo. Sasa nikaona kwenda kazini nguo imejikunja sio vizuri.
Kwani nguo unayo hii moja?
Mavazi mimi nimefua.
Sasa mimi nilikuwa natarajia sasa utawahi kule kazini. Na nishakwambia kwamba leo kazini mimi sitodamka. Inabidi uwahi wewe kwa sababu kuna watu kule wapokee. Unafanya nini?
Bichi
Ya.
ila samani brother kama nimekosea.
Hii ni nini?
Hii ni dawa kwa ajili ya chunusi waga napaka, kuna vipele waga vinanitoka toka.
Da chunusi.
Mume wangu, huyo mtu anawahi kazini, mbona unamuongelesha ongelesha?
Chunusi.
Mnenda bwana. Kwani vipi? Hebu wahi basi kazini na wewe. Una njaa au? Za safari. Mbona hivi? Una njaa?
Amna.
Naye kaanza mambo yake.
Hivi kwani kuna kitu gani nilichomkosea Mwenyezi Mungu? Mbona kila siku mikosi, kila siku balaa? Nimepambana na hali ya umaskini kijijini. Leo nimekuja kupata pesa, lakini nahisi hata hizi pesa zangu hazina maana tena. Nahisi kuna kitu kinaendelea kati ya Haika na Matembele. Ee Mwenyezi Mungu, unipunguzie majaribu.
Sasa mwana umekaa hapa tu ndugu yangu Jeff station na mawazo sana. Nini tatizo?
Yaani sijisikii vizuri. Mimi sina umwa.
Hasa kama unaumwa, si ukae ndani ukapumzike ndugu yangu. Hapa nje kuna baridi sana.
Ndani nimekaa lakini nahisi joto tu, ndio maana nimekuja kwenye upepo kidogo.
Ah, tuko hapo ndani ndugu yangu. Acha hizo. Wewe kama ni kawaida kwa binadamu.
Bwana Ewan.
Iko mimi.
Sawa. Bwana, wewe ni ndugu yangu na undugu wetu haujaanza leo wala jana.
Mwanza milimani kule.
Kwa hivyo najua nimekuita usiku huu, nimewakatisha usingizi wenu,
Ndio sipendaki kunitesa usiku. Kwa basi
lakini jambo hili ni muhimu kuliko hata huo usingizi. Yaani nitakuwa mchoyo wa fadhila au nitakuwa mtu wa ajabu sana nikiendelea kuuficha huu ukweli.
Shaanza mambo yako na wewe ndugu yangu. Shana tu shapenda pendeza ndugu yangu shana nini? Au shati yako hii. Nikuvoe sasa hivi nikupe.
Hamna.
Sitisha na mshati wako kwa ndugu yangu. Au ni adonge sasa nipendeza kwa sababu kwa nini nini mnafu nini ongea nani point point bwana. Nipo na bibi wangu afu unaona mambo mengine.
Kiukweli shemeji amebadilika. Tena ameharibika.
Ameharibikaje?
Kiukweli Matembele ni ndugu yangu na wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Ila kwa kitu ambacho kinaendelea pamoja na huyo sijapenda.
Unasemaje?
Shemeji amebadilika sana na mfumo ambao anaenda nao itakuwa ni hatari hapa ndani. Bwana Ewan, huu nimemfuma zaidi ya mara mbili akiwepo chumbani kwa mdogo wangu.
Wewe utakuwa una upofu wa macho. Sio huyu. Ni shemeji yangu mimi. Mkako wewe. Umeshamfumaliza. Unakumbuka siku ile nilikwambia, nilikuja kwa je? Unapenda mke wako? Ukasemaje? Nampenda sana. Ukaisa ndo njanja zangu. Sijala.
Hilo nalijua kitambo sana.
Unasema?
Hilo nalijua kitambo sana. Ila nimekuita hapa tuanze na huyu mpuuzi huyu,
Mwenye koma.
alafu nije na huyo Matembele ambaye hajielewi.
Sio kama msinyizia.
Huyu amekuletea nani?
Shemeji unaongea nini basi sikuelewi?
Au utanielewa? Utanielewa. Nimsingizia kwa lipi huyu? Ila uchafu ndani ya nyumba yangu siwezi nikakubaliana na hicho kitu. Na kuacha ufanye maamuzi sahihi. Na nikirudi hapa nikute umefanya maamuzi ambayo yaliyokuwa sahihi.
Mizimu ya Kibondo, mizimu ya Kasulu, mizimu ya Buhigwe. Leo na wa mtu.
Mungu usifanye hivyo, nisikilize kwanza.
Mcheki mkomwe wake. Ondoka.
Naomba unisikilize, mimi nakwambia ukweli.
Nafumba macho.
Amna mume wangu.
Mimi sio mume wako mwenyewe. Kisha hapo.
Nisikilize kwanza, nisikilize, mimi nakwambia ukweli, haki ya Mungu.
Sina kusikiliza, sina kusikiliza.
Nisikilize basi nijitetee, usinifanyie hivyo.
Nenda bwana, nenda. Yaani kama hujawahi kuona simba yule akiwa anamnyafua nyafua mnyama mwenzake, hasa utaona mfano kupitia wewe mwenyewe. Ondoka!
Nisikilize kwanza, usinifukuze kwanza, ngoja kwanza unisikilize.
Nenda bwana!
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Wewe.
Ndio, lakini naomba kwanza unisamehe. Naomba unisamehe.
Ondoka!
Mume wangu usinifukuze, mimi nakwambia ukweli. Nisikilize kwanza. Nisikilize. Nisikilize kwanza, usinifukuze. Nakwambia ukweli. Ukweli, mimi nakwambia ukweli, naomba usinifukuze. Sasa mimi nitaenda kuishi wapi?
Haya, simama.
Naomba kwanza unisikilize, usinifukuze, nakuomba.
Ondoka, ondoka.
Usinifukuze mimi.
Haika, binafsi yangu mimi nakuita fundi nguli, mtaalamu wa mapenzi, unakata viuno kasa maroketo. Mapenzi yako kila siku yanazidi kuwa matamu tu, kila kukicha unazidi kuwa tu mtamu, mpenzi wangu. Unajua kumdatisha mwanaume. Nashindwa sijui nikusifie maneno gani ili uamini kwamba ninachozungumza ni ukweli. Hakika wewe ndo kila kitu kwangu, ila kuna kitu kimoja kinaninyima amani sana.
Kitu gani?
Nakosa uhuru wa kukutumia, nabaki kujiibaiba tu. Kuna muda natamani nikukamie, nakosa muda. Nakupenda sana mpenzi wangu, ilo ishi nalo.
Nakupenda pia. Lakini sasa unajua mimi mwenyewe ni haya mapenzi ya kuibeba mimi siyapendi. Mimi nimechoka kama wewe mwenyewe.
Alafu sasa na kikwazo kikubwa ni kaka. Hivi unaona ni sawa hivi? Maana mimi hata sielewi.
Aika, usichoke kwa sababu hapa tuko kwa blaza. Sawa.
Kwa kama tupo kwa brother yako, ina maana yeye akiwa hayupo tu si ndio kila kitu kinakuwa sawa?
Sawa, si ndo kama hivi katoka hayupo, tuko pamoja. Tukisafiri tunakuwa pamoja, ila tuwe makini.
Sasa tutafanya nini ili yani mimi nataka kwenye maisha yetu asiwepo kabisa. Yaani baki mimi na wewe. Ikiwezekana ni dunia nzima watu wote wafe, tubaki wawili tu.
Mimi pia sielewi kama wewe Aika. Wazo lako kubwa ni nini hasa unachofikiria mpaka sasa?
Basi ikiwezekana yani tufanye kitu chochote tu ili yani aondoke mbali na maisha yetu, tubaki wenyewe tu yani.
Sasa ataondokaje? Tayari ndo ashakuwa na vyake. Mtu ana vingi, ana pesa na kila kitu. Unamtoaje?
Yaani inawezekana tukamtumia hata majambazi, piga hata bastola kwa.
Hivi wewe huwezi kupishana na mimi mpaka unikele?
Salamu ni lazima, pia ina heshima yake.
Yaani wewe Makanzu basi, yani ukimwonaga mtu kapumzika basi si unaonega wivu.
Mimi naye tumekuwa maadui kwa muda mrefu.
Wewe nani?
Unajifanya umekuwa.
Mbona bado ndoo moja, ukishaweka hii ndoo tayari itakuwa nishajaza. Oh, kuhusu hata usijali.
Kumbe unanikataa mimi kwa sababu ya huyu mpuuzi. Unafanya uchafu na wanadamu hapa.
Ili ni onyo, utakaporudia tena nitakuua.
Mama, na uchawi naacha. Sikia, nakupa onyo iwe mwanzo na mwisho kuwapa adhabu za ajabu ajabu watu kama hawa. Ukija kurudia tena nitautoa uhai wako, na leo sitakuacha hivi jinsi ulivyo, lazima nikupe adhabu ili ujue kama mimi Nungu wa Nungunungu ni nani katika hii dunia.
Nilikwambia, siwezi kukaa kuona dadangu anazulika kipindi mimi nipo.